Simama imara katika imani.
Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru.
Tunaendelea na kuzungumzia mafumbo ya maisha yake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio ningependa sasa kuzungumzia kidogo maana ya kufufuka Yesu Kristo baada ya kushuka kuzimu. Punde baada ya Kristo kufufuka, kupaa mbinguni na kukabidhi kazi yake kwa wafuasi wake, tunaona wafuasi wake mara wanajawa na upendo, wanajawa na furaha kubwa, wanaanza kuzungumzia kitendo cha kufufuka kwa Kristo, wanaanza kutangaza mambo ya Kristo kwa watu wengine, haswa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mfano, tunasikia wanasema, tunawaletea habari njema ambayo Mungu aliwaahidi mababu wetu. Hii siku imetimia kwetu sisi watoto wao kwa sababu ya ufufuko wa Yesu. Ufufuko wa Yesu Kristo ni kilele cha ukweli wa Kikristo. Ufufuko wa Kristo ni kilele cha ukweli wa imani ya Kikristo. Imani ambayo inakiriwa, imani ambayo tunaishi kama nguzo ya ukweli wa jumuiya ya Kikristo, hata nguzo ya ukweli ya imani ya jumuiya ya kwanza ya Wakristo baada ya ufufuko wa Kristo. Na hii imepitishwa, imepokezwa kwa vizazi vilivyofuata mpaka kufikia sisi leo. So wakati mwingine tunazungumzia mapokeo ya kanisa ambayo baadhi yao yameingia katika Biblia Takatifu. Hii ndio ilihubiriwa baadaye na jamii za Kikristo ambazo zilifuata jamii ile ya kwanza ya Yerusalemu baada ya ufufuko wa Kristo. Kristo amefufuka. Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Katika kufa ameshinda mauti. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa jamii ya kwanza. Kristo amefufuka toka wafu. Katika kufa na kufufuka ameshinda kifo. Kwa wale waliokufa amewarudishia uzima. Ni vizuri kujua kwamba jambo la kufufuka kwa Kristo ni jambo la kihistoria, lakini pia ni jambo ambalo linazidi historia. Ni jambo la imani. La kihistoria kwa sababu ni la kweli, lilifanyika. Na kile ambacho kinakufungulia na kutufungulia milango ya kwanza kutafakari juu ya ufufuko wa Yesu Kristo ni kaburi tupu. Sababu Yesu Kristo anapouawa juu ya msalaba na kutolewa juu ya msalaba na kuzikwa, kaburi lake, angalau jinsi Mtakatifu Mathayo anavyotuambia, kaburi lake liliwekwa muhuri na kaburi lake liliwekwa askari kulitunza ili kusitokee jambo lolote, ishara kwamba amekufa kabisa, ishara kwamba kifo kimeshinda mpaka wakati huu. Kwa hivyo lazima tusisitize kwamba Kristo alikufa kweli. Maandiko yanaonyesha, historia inaonyesha alikufa kweli. Na wasemi wengi katika Agano Jipya wanatusaidia kuelewa hii. Karibu mwaka wa 56 tunamsikia Mtakatifu Paulo kwa mfano anapowaandikia Wakorintho, anawaambia, niliwapelekea mara ya kwanza lililo la muhimu sana ambalo mimi pia nalipokea, kwamba Kristu alitufilia dhambi zetu kama ilivyoandikwa, na yeye alizikwa na alifufuliwa siku ya tatu kama ilivyoandikwa, na alionekana kwa Kefa, alafu kwa wale 12.
Namsikia Mtakatifu Paulo akisema haya maneno kwa Wakorintho karibu mwaka wa 56, mapema kiasi, karibu miaka 20 au 23 baada ya kifo cha Kristo. Mtume Paulo anaongea hapa, anaposema hivi, anaongea juu ya mapokeo ya kweli juu ya kifo na ufufuko wa Kristo, sababu anasema mimi naliwapelekea yale ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimepokea. Mapokeo yaliyo hai yalipitishwa kutoka kwa kizazi hadi kingine mpaka wa leo. Kaburi tupu. Kaburi tupu ni ishara moja ambayo inaanza kutufungulia tafakari juu ya ufufuko. Tunapoulizwa katika Injili, kwa nini mnatafuta aliye hai miongoni mwa wafu au katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Huu ndio ujumbe malaika wanaotoa kwa wale waliotembelea kaburi kwenda kuutazama na kuutengeneza mwili wake Yesu Kristo. Kitu cha kwanza ambacho tunakutana nacho wakati wa Pasaka wa ufufuko wake Yesu Kristo ni kaburi bila kitu, kaburi tupu, empty tomb. Kaburi tupu yenyewe si dhihirisho kwamba Kristo amefufuka, kwa sababu kutokuwepo mwili wa Kristo katika kaburi kunaweza kuelezewa vingine. Kwa mfano vile wengine waliendelea kutangaza mwili wa Kristo ulikuwa umeibiwa. Kwa hivyo kaburi kuwa tupu peke yake si dhihirisho kwamba Kristo amefufuka, kwa sababu inaweza kuelezwa vingine. Hata hivyo, kaburi tupu ilikuwa sehemu muhimu na ishara muhimu kwa wote. Wafuasi wake walipoipata hii tupu, ilikuwa hatua ya kwanza kwao kuanza kutambua kwamba ufufuko umefanyika. Ilikuwa hatua ya kwanza ya kuelekea kutafakari na kuelewa mambo ya ufufuko. Na hivyo ndivyo ilifanyika hata kwa wale wanawake. Wale wanawake watakatifu walipokuja asubuhi mapema kwa kaburi. Hivyo ndivyo ilifanyika pia kwa Petro na yule mtumishi, yule mfuasi ambaye Yesu Kristo alimpenda. Na tunasikia kutoka kwa kinywa chake huyu mwanafunzi ambaye Yesu Kristo alimpenda akisema kwamba alipoingia katika kaburi tupu, aligundua kwamba zile nguo ambazo zilikuwa zimeufunga mwili wa Kristo zilikuwa zimelazwa pale. Aliona akaamini. Maana yake ni kwamba kutokana na kaburi tupu, ile hali ya kaburi kuwa tupu na kutokuwepo mwili wa Kristo, kulingana na yale aliyoyaona, haikuwa kazi ya kibinadamu. Vile malazi yalikuwa yamelazwa, yameachwa pale, haikuwa kazi ya kibinadamu, haikuwa kwa mkono wa binadamu, mwizi, askari na kadhalika. Kulikuwa na kitu cha kipekee, kitu tofauti, kwamba Kristo hakuwa amerudia tu hali yake ya kawaida ya ardhini ya kibinadamu, jinsi ilivyokuwa kwa mfano na Lazaro. Aliona kitu tofauti. Hisia zake zilimsukuma kufikiria tofauti, kwa sababu ya lile kaburi kuwa tupu na jinsi yale mavazi ilikuwa yamekaa pale kaburini. Maria Magdalena na wale wanawake watakatifu ambao walikuja kukamilisha kuupaka mafuta mwili wake Kristo, kwa sababu ulikuwa umezikwa kwa haraka ili kuepuka kutotimiza masharti ya kutimiza wakati wa Sabato. Ilikuwa imefanywa haraka haraka jioni Ijumaa, Jumaa Kuu. Hawa wanawake ndio walikuwa wa kwanza kukutana na Kristo mfufuka. Hivyo basi wanawake hawa, Maria Magdalena na hawa wanawake watakatifu, walikuwa wajumbe wa kwanza wa ufufuko wa Kristo, wakawapelekea huu ujumbe mitume wa Kristo. Hawa wanawake Haswa Maria Magdalena tunaweza hata kumuita, ameitwa na kanisa, mtume kwa mitume. Maria Magdalena alikuwa mtume kwa mitume, sababu yeye alitumwa kwa wale waliotumwa, kwa sababu ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kupata habari na kukutana ana kwa ana na Kristo mtukufu aliyetukuzwa na Mungu katika kifo na kufufuka. Maria Magdalena na wale wanawake. Halafu baadaye Yesu Kristo anaonekana kwa mitume. Kwanza Petro, alafu wale 12. Peter au Petro alikuwa ameitwa ili aimarishe imani ya wenzake, ya ndugu zake. Kwa sababu hii anaona Kristo mfufuka kabla ya wenzake. Na kwa sababu ya ushuhuda wake, jamii ya hao wafuasi mitume wanafurahi na kutamka, Kristo Bwana amefufuka kweli na ameonekana kwa Simoni. Chochote ambacho kilifanyika wakati wa siku hizo za mateso ya Kristo na ufufuko wake inahusu kila mtume, lakini haswa Petro, kwa sababu ili waanze ujenzi wa wakati mpya baada ya asubuhi ya kufufuka. Wao kama mashahidi wa ufufuko wa Kristo wanaendelea kuwa misingi ya kanisa, taifa mpya la wana wa Israeli wapya. Imani ya jamii ya kwanza ya waumini ina msingi wake juu ya ushuhuda wa hawa Wakristo wa kwanza ambao walijulikana kwa hii jamii, walikuwa uhusiano nao na yale waliyosema waliamini, kwa sababu walikuwa karibu sana na ule ukweli ulipotokea. Petro na wale 12 ni wale ambao wanategemewa kupata habari juu ya ufufuko wa Kristo. Wao ndio mashahidi wa kwanza wa ufufuko, na kupitia kwao jumuiya ya kwanza ya Kikristo inajengwa kwa misingi ya ufufuko wa Yesu Kristo. Mtakatifu Paulo baadaye anazungumzia juu ya zaidi ya watu 5,000 ambao Yesu Kristo alionekana kwao wakati mmoja, alafu pia kwa Yakobo na wale mitume wengine. Kwa mbali na huku kujionyesha kutokezea kwa Yesu Kristo mara ya kwanza kwa wanawake, alafu kwa Petro na kwa mitume, kulingana jinsi Mtakatifu Paulo anatuelezea, Yesu Kristo alionekana mara nyingine nyingi kwa watu wengine zaidi. Na huu ushahidi ni mwingi sana hivi kwamba ufufuko wa Yesu Kristo hawezi kufafanuliwa tu kama kitu ambacho kilifanyika nje ya hali ya kibinadamu tunayoijua, hali ya kimwili. Ndiyo, ni zaidi ya mwili, lakini imo katika hali ya kihistoria ya binadamu, hata ikiwa inazidi historia, kwa sababu inahitaji imani ili kuelewa kwamba Kristo ambaye kaburi lake lilikuwa tupu alionekana na watu ambao aliwatangazia kwamba yeye alikuwa amefufuka. Lakini ni jambo la kihistoria kwanza kabla ya kuwa jambo la imani. Wakristo wapendwa, tunaelekea sehemu ya safari yetu kuingia katika tamati ya mambo ya Pasaka yake Yesu Kristo. Napozungumzia fumbo la Pasaka, jinsi tumesema mara kwa mara, nazungumzia mateso, kifo na ufufuko wake Yesu Kristo, yote ambayo yanatimika katika kupaa kwake mbinguni. Inapasa kama Wakristo kuuliza, na je, mwili wa Yesu Kristo mfufuka ulikuwa mwili wa aina gani? Kwanza kabisa kama Wakristo inatupasa tujue kwamba Kristo mfufuka alikuwa na hali tofauti kimwili na ile hali aliyokuwa nayo kabla ya kufa. Kwa sababu kabla ya kufa Kristo alikuwa kwa ukubwa akiishi kama binadamu mwingine yeyote. Alipitia kwa milango, alikula chakula kawaida, Alitembea na wanafunzi wake hapa na pale. Alienda hekaluni kwa ibada kama kawaida. Na hata zaidi mwili wake wa kibinadamu ulipitia mateso ukafa. Baada ya kufufuka, mwili wake ni mtukufu. Mwili wake ni tofauti. Maana yake mwili wake hawezi kuzuiliwa jinsi ilivyo kawaida ya mwili wa binadamu. Na ni sababu hii anaanza kutokezea kwa wanafunzi wake, kwa mfano, ili hali milango imefunga, anatokezea ghafla. Yesu Kristu anatokezea ghafla ili hali milango imefunga, kwa sababu hali yake ya ufufuko, mwili wake ni tofauti, ni mwili wa utukufu. Hawezi kuzuiliwa na hali ya ulimwengu na hali ya dunia. Unaweza kugusika, lakini ni tofauti. Lakini haimaanishi, haina haja kumgusa, kwa sababu imani imechukua mahali pa kugusa. Nasikia akimwambia Maria Magdalena, usiniguse au usishikamane na mimi. Kilicho cha muhimu sasa ni imani. Enenda ukaambia Petro na wale 12, mimi nimefufuka. Lakini ikiwa lazima, Kristo wakati mwingine anaalika watu wamguse. Kwa mfano, Thomas aliposema mimi nisipoona na kushika, kunatokea wakati wa Kristo anamwalika njoo ushike, sababu ulikuwa mwili kweli, lakini tofauti, hawezi kuzuiliwa na vizuizi vya ulimwengu. Lakini Kristo pia namsikia akiwaambia wanafunzi wake, mna chochote chakula, mmetengeneza chochote? Tena hiyo ni kusisitiza tu, ni yule Kristo ambaye alikuwa amekufa, ndio yule alikuwa amefufuka, anaendelea kuzungumza nao, anawapa moyo, anaendelea kutangamana nao ili kuonyesha kwamba ni kweli yeye ambaye alikuwa amekufa. Kwa hivyo Kristo mfufuka hakuwa amerudia katika hali yake ya kawaida ya binadamu hapa ardhini, kama ilivyokuwa kwa mfano na wale wengine ambao aliwafufua, mtoto wa Jairo, yule kijana mdogo wa Nain, Lazaro na kadhalika. Hao walirudi katika hali ya kuishi maisha ulimwenguni kama binadamu. Kufufuka kwa Yesu Kristo kulikuwa tofauti, kwa sababu katika mwili wake mfufuka, yeye anavuka kutoka katika hali ya kifo kwa hali nyingine ambayo haiwezi kuzuiliwa na wakati wala nafasi. Wakati wa ufufuko, mwili wa Yesu Kristo umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amembatiza na kumweka wakfu mwanzo wa kazi yake akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa Kristo anashiriki tena kikamilifu katika maisha ya kimungu katika utukufu wake. Kwa sababu tunaweza kusikia kwamba Mtakatifu Paulo anasema Kristo ni mwanadamu mbinguni. Mwanadamu sababu ameenda na mwili wetu mbinguni. Lakini pia ufufuko wa Yesu Kristo ni jambo la imani. Jambo la imani kwa sababu hakuna mtu ambaye kwa macho yake alimuona Kristo akifufuka. Hakuna shahidi wa ufufuko haswa. Wakati Kristo alipokuwa anafufuka, hakuna ambaye alishuhudia. Kuna yeyote ambaye alishuhudia Kristo akifufuka kutoka katika wafu. Na hata ingawa jambo la ufufuko jambo ambalo limo katika historia ya binadamu, limo katika historia ya binadamu, sababu tunaweza kudhihirisha kwamba kaburi lilikuwa tupu na kwamba wanafunzi walikutana na yeye. Lakini hata hivyo, katikati ya fumbo la imani la Kikristo, ufufuko wa Kristo unazidi nyakati, ufufuko wa Kristo unazidi historia. Ufufuko wa Kristo unaweza kuelezewa kikamilifu tu na yule ambaye ana imani. Na ni sababu hii Kristo mfufuka hajionyeshi kwa ulimwengu. Na ni muhimu hii kusisitiza. Kristo mfufuka hajionyeshi kwa ulimwengu, anajionyesha peke yake kwa wafuasi wake, wale ambao walikuwa na imani, wale ambao walikuwa na yeye, wale ambao walitoka na yeye Galilaya kwenda kushuka kupanda kwenda Yerusalemu, wale ambao sasa ni mashahidi wake kwa watu wote. Hawa ndio Kristo anatokea.
Kwa sababu hawa ndio walio na imani. Kwa ufufuko wa Yesu Kristo ni jambo la imani, hata kama limeandikwa katika historia ya ulimwengu, hata kama liko katika kumbukumbu za historia, lakini kwanza lazima ieleweke, ufufuko wa Yesu Kristo ni jambo la imani nalozidi nyakati na nafasi na kuelewa bure tu kwa binadamu na akili zake.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.